Nini kimetokea hapa? Eti Paula, kuna nini kinaendelea? Mbona nimelala hotelini alafu niko uchi wa mnyama? Hilo kweli ni jambo la kuuliza jamani Arthur? Sio jambo la kuuliza. Jana ulikunywa pombe nyingi sana na zilikuzidia. Ningekupeleka wapi sasa? Ningekupeleka katika familia yako waweze kukuona vile. Tulipokuja hapa ulikuwa unanilazimisha, na kwa kweli ulinilazimisha mpaka tukaingia kwenye dhambi. Japo nilikuwa sitaki, lakini sasa ningefanyeje? Nilikuonea huruma. Unasema nini Paula? Haipaswi kuwa namna hii. Shakira hatakiwi kulijua hili hata kidogo. Kwa nini na wewe ukukataa? Ina maana na wewe ulikuwa umelewa? Na hata siku moja mimi sijawahi kufanya kitu cha namna hii, na sijawahi kulewa kupitiliza. Ilikuwaje nikalewa hivi? Na wala sikuchanganya vinywaji, yaani mpaka nikapoteza akili, eh? Nikaingia dhambini na wewe? Makosa gani haya nimeyafanya? Nilijaribu kukukataza, lakini ulinishika kwa nguvu, ulinivuta na kuniweka katika ukingo wa kitanda. Nilijitetea, lakini wapi, ndo maana nimekaa hapa. Hata uliniambia unanipenda na uliniambia utanipa kila kitu katika maisha yako, kumbe zilikuwa ni pombe. Ina maana kumbe haikuwa kweli. Ina maana lengo lako lilikuwa ni kunitumia Arthur. Halafu sasa hivi unaniambia kwamba Shakira asijue, wakati jana uliniambia mimi ni mpenzi wa maisha yako. Niliwezaje kuyatamka hayo maneno wakati nilikuwa nimelewa? Shakira hata nielewaje akigundua kwamba mimi nimefanya hivi? Paula, haikupaswa kuwa namna hii. Tafadhali naomba uvae nguo zako, naomba tutoke hii sehemu.
Pole dada yangu, natamani kama ningeweza kukusaidia na kuweza kukutoa hapa. Tumekukumbuka pale nyumbani. Kiukweli tunatamani uweze kurejea. Sijui huyu mama ana lengo gani la kuweza kukuweka hapa, lakini na amani na nina imani kwamba wewe haujafanya kosa lolote, hujamuibia. Najua tu kuna makosa yatakuwa yametendeka mpaka wewe ukawepo hapa. Dada Shakira, usivunjike moyo, tuko pamoja na wewe. Ama sina kingine chochote cha kuweza kusema, kwa sababu kama nikulia nimeshalia sana, na hata nikilia sasa hivi bado haitokuwa na msaada. Ama kukwambia ukweli ni kwamba ninachoomba usiku na mchana ni kuweza kutoka hapa na kuomba muangalie bibi yangu Maria. Natumai kwamba ataweza kuamka katika ule usingizi mzito ambao aliopo na kupata nafuu tena. Sijui mtawezaje kutafuta pesa ya kuweza kulipia hizo bills, lakini itabidi tu. Shakira, lakini pia nina habari nyingine ambazo sio nzuri kwako, lakini siwezi kukuficha. Nilienda kumtafuta, nilienda kumfuatilia Aaron. Nimejaribu kumuulizia hapa na pale, lakini hivi ninavyokuambia ni kwamba kiukweli Aaron wakati wote tukiwa tunamtafuta tukijua kwamba yupo, kumbe Aaron alipoteza maisha na hayupo. Ama mwaka mbona kama wa kwangu, matatizo yote yananiangukia mimi. Aaron alipoteza maisha. Ilikuwaje akapoteza maisha? Mbona hakuniaga? Mbona hakuniambia kama anaondoka? Hebu angalia jinsi nilivyosongwa na matatizo mengi. Sijui hata pa kuanzia ni wapi. Naona kama dunia imenielemea. Najitahidi kujipa moyo lakini wapi. Pole Shakira, ni utu uzima, lakini mimi najua kila kitu kitakuwepo tu sawa, na ukitoka nitakwenda kukuonyesha kaburi la Aaron. Kwa nini mimi?
Hebu mtizame huyu mwanamke mwenye roho mbaya, mwenye uso mbaya, kila kitu kwako ni kibaya. Unafikiri kwamba unaweza kuyaepuka makosa yako? Yaani mtoto wako wa kumzaa unaweza kwenda kumweka gerezani na kumsingizia kwamba ameiba pesa zote zile? Wewe mwanamke ni mwanamke gani wewe? Mbona hauna uchungu wewe mwanamke? Unataka niambie familia yako yote hichi kinachoendelea juu yako? Unataka niambie familia yako kwamba wewe ndo mama wa Shakira? Si ndivyo unavyotaka? Umenawa miguu?
Kabla ya kuingia ofisini kwangu umenawa miguu, umesafisha vumbi zako, sije ukanipigia kelele. Kwa taarifa yako, una kale kabinti kako kanaitwa nani? Sijui kanaitwa nani kale kachafu kachafu. Utakapofungua mdomo wako na kuweza kupita katika njia zangu, nitakapoteza kale katoto. Unanisikia vizuri wewe? Ili nikupige katika sehemu ambayo utaumia vizuri, na nitatengeneza kama ajali ambayo hakuna mtu yoyote ambaye atakayejua, na ndio kutakuwa na msiba. Hebu jaribu kushika familia yangu. Nasema hebu jaribu kuishika familia yangu na kumfanya mwanangu kitu chochote. Nitageuka mbogo katika maisha yako. Hautotarajia kama Angela unayemuona hapa ni huyu unayeongea naye. Wewe unajidai kama mwanamke mwenye kichaa kwa sababu una mali, una mapesa, unaona unaweza kumfanyia mtu kitu chochote unachokitaka wewe, ukamwendesha vile unavyotaka wewe. Kwako wewe si ndo faraja? Nikwambie mimi nitaharibu kila kitu. Hivi unafikiri ni nani ambaye atakayemsikiliza mwanamke kama wewe? Huna chochote kile cha kuweza kuwaconvince watu. Umeelewa kwanza? Unaelewa maana kuconvince maana yake ni nini? Kuwashawishi watu. Umekaa tu kama kabwela ambaye amechoka, amechakaa kabisa. Unakuja kunitishia katika ofisi yangu? Wewe nyau, takataka, punda, nyani mkubwa wewe. Una tofauti gani na nyani huyo? Tena ngedere anayekula mahindi. Hichi unachokifanya Helena kitakurudia. Toka katika ofisi yangu sasa hivi na nisikuone, pumbavu mkubwa wewe.
Mama, umekuja kuniona? Mama, angalau nimefarijika. Umeamua kuja kuniona. Lakini sikupenda mama kuja kuniona nikiwa katika hali kama hii.
Pole sana kwa tatizo lililokutokea. Lakini pia kuna kitu ambacho mimi nimekuja kuzungumza na wewe. Shakira, ulikuja nyumbani kwangu na uliambiwa pale ndo kwa mama yako. Kuna kitu ambacho usichokijua na mimi sitotaka uweze kuhangaika, kwa sababu mimi nina mtoto mmoja tu anaitwa Ses, anapigania uhai wake pale hospitali. Nataka kukwambia kwamba mimi sio mama yako. Nisamee sana kwa yale maneno niliyoongea. Niliongea kwa sababu wewe kweli haukuwa mtoto wangu.
Mama yangu ni nani sasa? Kwa nini mbona nazunguka na kuzungushwa kila wakati? Mama yangu ni yupi? Wakati naambiwa kwamba mama yangu yuko hai na nilienda hospitali kabisa, faili lako nililichukua na kulisoma na niliona kabisa kwamba wewe ndio ambaye ulijifungua mimi. Hata kama unitaki, unaweza kwenda nyumbani na kufikiria na kunirejea tena. Mimi niko tayari kukusamehe kwa yale maneno yote ambayo ulisema na kukukubali kama mama yangu.
Huna haja ya kufanya hayo yote. Mimi nimeamua kuja hapa Shakira ili uweze kujua ukweli. Na hii ni kutokana na mimi nimekuwa nafsi yangu hainipi amani. Tokea siku nilipokuambia yale maneno, nafsi imekuwa ikiuma. Naona kabisa kwamba kutokana na yale niliyokuambia mimi, ndio maana napitia zile changamoto ambazo ninazopitia. Sijui Mungu ana matarajio gani na yule binti yangu, lakini ninataka kuweza kujisafisha. Kwa kweli sio jambo zuri nililolifanya, ni jambo baya.
Hebu nikuulize wewe mwanamke, unafikiri hili gereza ni kama nyumbani kwa bibi yako? Unaweza kuingia muda na wakati wowote ukaingia, unaweza kumuona. Wewe unataka kuingia huko ndani? Hebu toka mara moja kabla sijakuweka huko ndani, nikusweke huko ndani na hata usionekane hata na familia yako.
Samahani afande, nilikuwa nahitaji kuongea na huyu binti hata dakika 5 tu hazitomalizika. Kuna maneno ambayo nilitaka nimwambie, kuna vitu ambavyo anavifahamu ambavyo sio sahihi anavyofahamu, alafu naona kwamba ninapitia changamoto kwa sababu ya machozi ambayo anayaangusha. Afande, sitomaliza muda wako hata kidogo. Najua kabisa wewe unatakiwa ukae hapa na kulinda, na nilipita pale sikukuta mtu. Kama ningekuta mtu ningeweza kuongea naye, lakini leo ilikuwa ni siku ya kuweza kuwaona hawa wafungwa.
Yaani hapo umeshafanya makosa, umefanya makosa jeshi la polisi, umekaa hapo, umeingia bila hata kuruhusiwa. Halafu sasa hivi unataka una dakika 5. Hizo dakika 5 ukafanya nini? Ukamwambia kitu gani? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, utamsubiri mpaka ile siku atakayotoka ndipo utaweza kwenda kuongea naye. Kwanza wewe hutakiwi kuonekana hapa magereza hata kidogo. Unataka kufanya kitu gani hapa? Unataka kumpa mfungwa sumu? Unataka kumuua mfungwa? Nitakufungulia mashtaka sasa hivi. Nikuone na wewe ukifungwa huko mpaka hata Kifungo cha maisha.
Afande, wewe una familia. Naomba nisikilize kama mama, nisikilize kama mzazi. Niseme hivyo. Afande, huyu binti changamoto anayopitia ni kubwa, na changamoto inaletwa na mama yake. Nataka ajue tu ukweli. Kama kuna hasira zozote ambazo amenikasirikia, aweze kunisamehe, kwa sababu mimi sio mhusika wa matatizo anayopitia katika maisha yake. Tafadhali afande, naomba dakika 2 tu, hata sio 5 tena.
Hebu tafadhali naomba nisikilize. Hayo mambo hapa unaniona mimi nimekaa kama sura ya upole? Unaniona kama vile ni mjinga? Nimekwambia sasa hivi sitaki kukuona hapa. Huo upuuzi wako peleka huko. Wewe ni Mungu. Sasa unaanza kuniuliza mambo ya familia yangu hapa yanahusu nini? Hapa niko kazini. Kazi yangu ni kutekeleza kazi iliyonileta hapa. Sio kuja kuulizwa kama nina familia ama nina kitu gani. Wewe utanisaidia kitu gani? Hebu sikiliza nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kuja kukanyaga katika hili gereza. Unanisikia vizuri wewe mwanamke?